Kwani wewe ni mgeni hapa Gambosh? Kijana, hichi kijiji ni jehanamu ndogo. Karibu idadi ya watu zaidi ya robo tatu ni wachawi. Na kwa nini uliamua kuja kuishi hapa? Kuishi hapa ndani ya kijiji hichi yataka moyo na ujasiri pia, alisema mzee Maluma. Kijana huyo alisikitika, kamwe hakudhania kama chanzo cha matatizo yaliyomkuta mkewe ni bwana mdogo yule aliyempa onyo juu ya kumsumbua mkewe. Upande wa mzee Maluma sasa alianza kufanya tiba kwa mwanamke huyo aliyepigwa pigo la kichawi. Mwili wa mwanamke huyo ulikuwa ukitoa wadudu mithili uliooza, lakini wakati alipokuwa akiendelea kutoa tiba, mara ghafla alisikia kishindo juu ya nyumba. Hakutaka kupuuzia, upesi akatoka ndani. Alipofika nje, bundi mkubwa alitua kwenye bega lake. Ni bundi ambaye alimtumia sana katika mambo yake. Umeleta taarifa gani na wewe? Au hujui kama nipo kazini? Alijisemea kimoyomoyo, huku akimkamata na kumtazama mboni zake. Punde si punde akacheka kwa madaha, kisha akasema kwa sauti ya juu, nilijua kama hili litatokea. Alivyomaliza kusema maneno hayo, akaangua kicheko kwa mara nyingine tena, huku macho yake yakitazama kila upande wa dunia. Sasa basi, huu mchezo utawagharimu uhai wenu. Karibuni sana. Kwa utashi na kujiamini, mzee Maluma aliendelea kuongea. Bundi wake alikuwa amemletea taarifa tofauti. Alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani, kisha akajikongoja kuingia ndani kuendelea na tiba. Lakini kabla hajamaliza kizingiti, ghafla mzee Kanju alitokea huku mkononi akiwa amembeba mwanachama mwenzake aliyeuawa. Kanju aliangua kicheko, kicheko cha kichawi.
Maluma, Maluma, jiandae. Hakika hiki ulichokifanya kitakugharimu maisha yako, aidha wewe au mjukuu wako. Wewe ni nani hasa hata ukatishe malengo yetu? Nasema hivi, hii damu uliyoimwaga itakugharimu.
Aliongea kwa hasira na uchungu mzee Kanju, na alivyomaliza kusema hivyo akapotea, ikasalia vumbi na milio ya sauti ya paka. JB, yaani Jacobo, alwatani wangu anayetarajia kwenda Geza hekaluni. Hapana, sio rahisi, aliwaza mzee Maluma huku akistushwa na maneno ya mzee Kanju. Pindi alipokuwa akifikiria jambo hilo tata, kwa mara nyingine tena akasikia sauti ikisisitiza kufanya kile walichopania.
Iwe wewe au mjukuu wako, lazima kwa vyovyote vile mmoja awe kitoweo chetu kabla hapajapambazuka.
Mabalaa! Vitisho hivyo vilimweka roho juu mzee Maluma, hasa hasa mzee Kanju alionekana kuwa mwiba mkali upande wake. Usiku huo huo, Maluma aliamua kumwamsha Jacobo ili aelekee Geza hekaluni kuchukua uchawi utakaoweza kumpa uwezo wa kukabiliana na maadui wengi walioendelea kujitokeza kwenye familia yake, lakini pia kuonea baadhi ya raia wanyonge waishio katika kijiji hicho cha Gambosh. Maluma alichukua kibuyu chake akakichekecha mara nne mfululizo. Aliangua kicheko kwanza, kisha akasema, akuanzaye mmalize. Alipokwisha kusema maneno hayo, akakiweka chini kibuyu chake, halafu akachukua hirizi mbili zenye rangi mbili tofauti. Hirizi moja ilikuwa na rangi nyeusi, nyingine ilikuwa na rangi nyekundu. Hirizi yenye rangi nyeusi alimfunga kwenye mkono wa kulia, huku hirizi yenye rangi nyekundu akimfunga kwenye mkono wa kushoto.
Alizikaza barabara kabisa. Wakati huo Jacobo alikuwa usingizini, hakutambua kile alichokuwa akifanyiwa na babu yake. Mzee huyo alipomaliza kufanya kitendo hicho, alichukua kitambaa cheusi chenye fundo, huku akiimba nyimbo zake za asili. Alifunga fundo hilo ambalo lilikuwa limehifadhi unga fulani, unga fulani mweusi, akamnyunyuzia Jacobo pale pale kitandani alipolala. Hapa kila kitu kiko sawa kabisa, alwatani wangu Jacobo, nina imani hautoniangusha. Mzee Maluma alisema hivyo sambamba na kumaliza kwa kicheko cha madaha. Moyo wake ulijaa matumaini mengi, kwani aliamini Jacobo atafanya kile ambacho atamtuma. Wakati akiamini hayo, upande wa Jacobo hali ilionekana kuwa tofauti. Alitoka katika ulimwengu wa kawaida akaingia kwenye ulimwengu mwingine wa ajabu, ulimwengu wa ndoto, kitendo ambacho kilipelekea Jacobo kuhisi yupo katika ndoto. Jacobo mjukuu wangu, nataka wewe ndiye uwe shujaa katika kijiji hichi. Kwa imani kubwa na kutunuku jukumu hili zito ili uweze kulitahamatisha. Mzee Maluma aliongea akimwambia mjukuu wake. Maneno hayo alikuwa akimwambia wakiwa yuko nje kidogo ya kijiji cha Gambosh. Jacobo aliposikia maneno hayo aliitikia kwa kichwa kama ishara ya kukubaliana na jambo hilo alilokuwa akizungumza na babu yake. Mzee Maluma aliachia tabasamu bashasha huku akimtazama mjukuu wake. Punde aliponyosha mkono wa kulia juu, ghafla katika kiganja chake yalitokea mavazi ya kaniki. Akaangua kicheko sambamba na kushusha mkono huo chini, akanyanyua mavazi hayo. Wakati huo tabasamu bashasha likiendelea kutamalaki usoni mwake. Sasa mavazi haya ni kwa ajili ya kuwa tayari kuelekea Geza, aliongeza kusema. Mzee Maluma upesi upesi alimvisha kiunoni kaniki, kisha akamchora baadhi ya alama katika mwili wake, mgongoni, begani na tumboni, bila kusahau usoni. Alama hiyo ni ishara tosha ya kumtambulisha kuwa yeye ni mshirika wa hekalu la Geza. Zoezi hilo lilichukua muda mchache sana kukamilika. Baada ya dakika zipatazo 7, kila kitu kilikuwa sawasawa kabisa. Jacobo yule wa ubisho wa mjini sio Jacobo huyu anayetakiwa kuelekea Gambosh. Jacobo huyu alionekana kuwa tofauti kabisa. Alionekana kuwa kwamba ni mshirika wa muda mrefu katika masuala ya uchawi. Hayo yalipokuwa yamekamilika, kwa mara nyingine tena Mzee Maluma alinyosha mkono juu. Safari hiyo alinyosha mkono wa kushoto. Punde si punde, kwenye kiganja cha mkono wake huo kilitokea kibuyu kikubwa kiasi. Kibuyu hicho kilikuwa na shanga mbalimbali kama ilivyo ada, na mbele ya macho yao ulitokea ungo. Maluma alimshika mkono mjukuu wake na kuusogelea ungo ule. Najua haujawahi hata mara moja kupanda usafiri huu, lakini kwa mara ya kwanza unapanda. Jacobo, wewe ni shujaa. Hilo swala lisikupe shida, utafanikiwa, tumaini lipo. Hatimaye walipanda. Hiyo ikawa safari ya kuelekea mahala pengine ili waweze kukamilisha zoezi hilo la kumwandaa Jacobo kuelekea hekaluni Geza. Walitua ng'ambo kabisa ya sehemu ya kijiji cha Gambosh. Upepo mkali ukavuma wakiwa huko. Ndiyo, hapa kila kitu kitaenda sawa. Hivyo basi, kamata kibuyu hichi. Jacobo alipokea kibuyu hicho ambacho alikuwa amekabidhiwa na babu yake. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata?
Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.